Wanasema jini ametoka lakini mganga yuko hoi vibaya sana. Wanasimba pressure ilikuwa juu juu kweli kweli.
Mechi ishaanza kutupalia. Tukawa tunatoka kwenye kii. Mechi ishaanza kuwa ngumu. Ikabidi tena tuanze mambo ya kuomba tena. Lakini mambo ishakuwa tight.
Na wewe nilikuona unapiga maombi kweli kweli, pengine hiki
Ilibidi sasa utafanyaje? Kwa sababu ushaona hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu wale mabwana walitafuta goli moja tu. Wangepata ile goli moja biashara ilikuwa imeshaishia hapo. Yaani tungetolewa mapema na ni kwa aibu. Hatua za mwanzoni tunatolewa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu mimi dakika ngapi ile ibidi niamke. Nilikuwa sina mpango wa kuomba, ibidi niombe tena.
uombe.
Kwa sababu nishaona tena jahazi na mambo yalikuwa magumu.
Mambo yalikuwa magumu yanawapalia.
Sasa kuna vitu viwili vibadilike ndani ya Simba. Kuanzia wachezaji kama wachezaji wabadilike. Wajue wanachezea timu kubwa, wajitume. Leo mbona wachezaji wajitume, shida ni nini?
Mnamlaumu sana Jean Charles Ahoua.
Sio yeye tu, hata kina Mpanzu sio wale mnaowaona mimi. Mtu leo ambaye alicheza katika kiwango cha 90% ni Morris Ibrahim. Lakini hao wengine wote walikuwa chini. Na shida kuelewa kwamba tatizo ni nini.
Pengine ni kwa sababu ya mabadiliko ya kocha, kocha ambaye alikuwepo ameondoka na sasa hivi yupo kaimu kocha.
Hiyo ni moja. Pili, inabidi kocha aje haraka sana kwa hali tulionayo. Yaani tukichelewa zaidi hapo hali itazidi kuwa mbaya zaidi.
Aje mapema.
Mapema aje na programu zake mapema ili timu iweze kukliki mapema ili tuendelee na ligi pamoja na klabu bingwa na klabu bingwa barani Afrika.
Pengine kwa
Lakini bila kumleta kocha mapema tutaathirika. Kama ile tulikuwa tunaathirika. Ule uzoefu wa kucheza mechi kubwa na ukubwa wa Simba ndio umebeba leo. Lakini jamaa walikosa mabao wazi hata sisi. Jana Charles Ahoua ingekuwa mimi angetoka pale ningempiga kibao cha macho. Kidogo aone nyota achangamke. Wewe utakosaje goli kama pale? Wewe kipa hayupo, una haraka gani? Si unatembea na mpira taratibu tu. Ukiguswa pale si penalty. Shida ni nini? Basi akaja akakosa goli ambalo hakustahili hata kulikosa. Kwa hiyo siku ya leo tumepata ushindi, lakini wana Simba kama Simba Simba. Wachezaji wabadilike. Huu ndio maoni yetu, wabadilike. Wajue Simba timu wanaochezea ni timu kubwa, ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Wasifikiri kwamba ni Singida. So asitumie nguvu kupita kiasi, atumie tena akili. Yaani kuna vitu vingi. Sasa anatumia nguvu sana kwa kama pale kwa anafunga goli.
anatumia nguvu kwani?
Sio nguvu yale ndo anamtoa nje ya mstari. Kwa hiyo kwa ujumla leo tumeshinda, lakini tulikuwa tumeshikilia roho mpaka dakika za mwisho.
Pengine kwa performance ambayo umeiona kwa klabu yako ya Simba leo hii, wanasema nyota njema huanza kuonekana asubuhi. Kwa hiki ambacho kimeanza kuonekana mapema kabisa, Simba hii ambayo msimu uliopita iliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho, unaiona wapi msimu huu ikiwa ni mapema kabisa kwenye mechi hizo?
Mwalimu wamlete mwalimu mapema mwenye CV kubwa ambaye atatutoa hapa tulipo twende mbele. Kwa sababu inaonekana Fadlu alikuwa kama wachezaji ya mabemenda hivi. Fadlu wachezaji walikuwa hawafunguki.
Kivipi?
Kupata matokeo ilikuwa ni kazi. Hata kwa timu ya kawaida tu ilikuwa mfumo wake ulikuwa ni mgumu mno. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu ambaye atafunguka na kuweza kutupa matokeo kwenye mechi za ligi pamoja na klabu bingwa. Kwa sababu haiwezekani Fadlu mechi zake zote hata za ligi zilikuwa zinatusumbua na amepata matokeo makubwa sana, ni moja mbili. Tena kwa mbinde inafikia hatua alikuwa anazuia, anaingiza watu wa kuzuia ligi. Kwa hiyo inabidi tupate mwalimu ambaye timu itakuwa inakimbia, itakuwa na speed ili tuweze kupata matokeo.
Leo hii mmetazama mpira hapa Coco Beach na yote ni kwa sababu ya kupewa adhabu na CAF ambayo imetokana na mashabiki kufanya vurugu uwanjani. Wewe ni mmoja wa mashabiki ambao unahudhuria sana uwanjani, pengine una lipi la kuambia mashabiki wenzio ikiwa mnahitaji tena kuingia uwanjani?
Wajifunze. Hii ya leo ni kama hii ya leo unayoiona hii ni kama tu ni kujifunza. Haiwezekani tushindwe kucheza mechi Benjamin Mkapa kwa ajili ya watu wawili wala watatu. Kwa sababu kuna watu wengine ni washenzi tu wanakuja wanafanya vitu ambavyo tunashindwa kuangalia game. Hii game tumeshindwa kuwapa support wenzetu, timu yetu, kwa sababu ya watu wachache tu ambao ni wajinga tu. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza. Tukiona mtu anafanya mambo ajabu uwanjani unamkamata pale pale, unamkabidhisha kwa askari, maisha yanaendelea. Kuliko mateso kama haya hapa. Mbaya zaidi mimi sijaona kama tumeathirika sana kwa sababu Yanga nao jana walionekana kama nao walifungiwa. Uwanjani kulikuwa mna watu. Kama walifungiwa kama ngoma ni draw tu. Hakuna kilichofanyika zaidi hapo.
Umegusia Yanga hapo na nikimnukuu semaji pale nimemsikia semaji amesema kwamba timu hii ambayo imecheza na Simba leo hii kama ingepewa timu yoyote kutoka Tanzania basi mambo pengine yangekuwa magumu, mambo yangekuwa yamegeuka. Young Africans naye kafanikiwa kufuzu ya siku ya jana. Una lipi la kuambia mashabiki?
Kule kwanza mwalimu akuwepo, nani akuwepo, ule mzungu akuwepo kwenye benchi. Leo nilivyomwona yule mzungu nikasema leo kazi ipo. Na wale mabwana wanapiga pasi fupi fupi, wana spidi. Sisi leo tumeshinda, ushindi wetu leo, siku hii ya leo, tumeshinda kwa uzoefu wa timu ya Simba kwa sababu ni timu kubwa barani Afrika. Lakini sio kusema zaidi hapo hali ingekuwa mbaya. Leo tulikuwa tunatoka hapa tumelewa wote.
Ni kweli timu tatu hizi za Tanzania pengine ingekutana na hii timu ya leo
Hawa mabwana wangekutana na Yanga, Yanga angetoka.
hawa.
Hawa mabwana wangekutana na Yanga, Yanga angetoka. Kwa timu wale wete sio wanaitwa wete wale. Wale wangekutana na Simba wangekula hata tatu. Lakini hawa Hao leo waona leo hawa wakutana Yanga, Yanga iko bye bye.
Bye bye.
Yanga akina nani huyu jamaa Bonge yule striker kutoka South Africa. Bonge lina hema kweli kweli. Yanga mwaka huu hawana timu safari hii.
Lakini imewafunga mapema kwenye
Sisi tunafungwa kimipango mingine.
Ipi?
Nje ya uwanja kuna mambo yanafanyika na sisi tunayajua. Lakini sio mpira.
Yapi haya?
Mbona tuliwazidi dakika zote? Umeona bwana? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii sisi tumeshinda leo kwa uzoefu wa ukubwa wa Simba. Bila hivyo hali ingezidi kuwa tight zaidi hapo.
Kwamba mchungaji, mimi nikushukuru.
Mungu akubariki sana.